Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama anavyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naombeni mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Chanzo cha hali hii, mimi nilikuwa mdogo, kwa hiyo marehemu mamangu aliniambia kwamba chanzo kilikuwa ni polio. Nililala siku hiyo nikalia.
Kwanza niliumwa, nilivimba miguu. Nilikuwa nafanya kazi huko Manyara huko kwenda Arusha. Basi sasa nikavimba miguu, miguu ikawa na vidonda miguu yote kama unavyoona makovu makovu mengine yako meusi, unaona haya humu ni madonda makubwa tu. Basi nikaugulia kule, nikaletwa Muhimbili. Letwa Muhimbili, nimekaa Muhimbili pale miezi miwili. Nikaandikiwa kukatwa miguu yote miwili.
Nilimzaa akiwa na miezi 7 njiti yani. Kwa hiyo alafu akachelewa kulia. Sasa baada ya kuchelewa kulia ikawa ndio tatizo limeanzia hapo.
Ikiwa upo kwenye ndoa unashiriki vizuri na mwenza wako, lakini mmepita mwaka kapa, hebu shtuka, usikae nyumbani tafadhali. Hiyo imeshaonesha indicator kwamba kuna shida mahala. Tafadhali kaone wataalam, lakini pia unaweza kutembelea ofisi yetu iliyoko Uba ya Pili au ofisi yetu ya Mwanza au branch yetu ya pale Zanzibar. Lakini pia unaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Namba zingine ni 0785 100 100 au 0758 100 100. Ukitupigia tunaweza kukusikiliza, tukakushauri, lakini pia tunaweza kukutumia virutubisho popote pale ulipo. Swala la kwenye ndoa bila kupata mtoto ni kidogo linaumiza. Swala la kuwa kwenye mahusiano hujapata ujauzito linaumiza. Lakini ikiwa umeona dalili kama hiyo, tafadhali usikae nayo nyumbani, tafuta wataalamu ili uweze kupata msaada.
Mwenyezi Mungu akikupa afya, basi chukua dakika yako moja tu kumshukuru yeye, kwa sababu wapo ambao wanahangaika usiku na mchana kwa ajili ya afya zao. Hii ni Global Jamii. Kama ilivyo ada, tunapata nafasi ya kuwafikia Watanzania wenzetu ambao kimsingi wanahitaji msaada wako wewe Msamaria mwema popote pale ulipo. Na hii leo Global Jamii tumepata nafasi ya kuifikia familia ya Mzee Malya. Unaweza kujiuliza ni kwa nini familia hii? Ni kwa sababu baba, mama na mtoto wote wana changamoto ya ulemavu. Tutapata nafasi ya kuzungumza nao, chanzo chake kilikuwa ni nini hasa kwa watu wote hawa watatu. Mimi ni Ana Mbawala, nyuma ya kamera ni Musa Mateja. Karibu sana, na tayari tumefika nyumbani kabisa inapoishi familia hii. Mama Malya, kwanza pole sana na changamoto ambazo unaendelea kukutana nazo.
Asante, nashukuru.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amina Hassani.
Dada Amina, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Kigoma.
Wa Kigoma.
Ndiyo.
Hali hii ambayo nakuona nayo sasa hivi chanzo chake ni nini?
Chanzo cha hali hii, mimi nilikuwa mdogo, kwa hiyo marehemu mamangu aliniambia kwamba chanzo kilikuwa ni polio. Nililala siku hiyo nikalia sana wakati bado mdogo, nakaa usiku kucha. Kwa hiyo nilipoamka asubuhi tayari nilikuwa nimeshapooza mguu mmoja.
Kwa huo ndio ukawa mwanzo wako kuwa hivi ulivyo leo?
Ndiyo, huo ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kuwa mlemavu mpaka leo. Ndiyo.
Hali hii ilikupelekea ugumu katika kufanya vitu gani hasa?
Yani hali hii ilinipelekea ugumu katika maisha yangu yote, kwa sababu yani unapotembea hutembei kama wenzio wanavyotembea. Hata kama shule nilipokuwa nasoma, yani huwezi ukawa sawa na wenzako, labda katika kukimbia, labda katika ule mwendo wa haraka, labda darasani unatakiwa mstarini. Basi hali hii ndio ikawa hivyo, yani katika maisha yote imekuwa imenipa ugumu kidogo. Lakini nashukuru kidogo nimesoma. Baada ya kusoma shule ya msingi mpaka sekondari, nikawa mimi ni fundi bomba, nikawa naendelea na maisha yangu tu vizuri. Nikabahatika kupata mume ambaye ndio huyu mzee Malya. Tukabahatika kupata watoto watatu. Katika hawa watatu, wawili ni wazima, lakini mmoja wa mwisho ndio amepata changamoto na yeye ambaye ni mlemavu, kwa sababu yeye nilimzaa akiwa na miezi 7 njiti yani. Kwa hiyo alafu akachelewa kulia. Sasa baada ya kuchelewa kulia ikawa ndio tatizo limeanzia hapo, kwani hakuwa anaweza kufanya kitu chochote, alikuwa ni kalegea sana, yani shingo inaanguka kivyake, miguu, mikono vyote kama havina ushirikiano. Mpaka mwaka na miezi 7 alikuwa hajaweza bado kukaa. Baada ya hapo, hapa hospitalini kwetu Buza wakaja CCBRT kuja kutoa yani kama yani kujitangaza kwamba wao wapo wanasaidia watu wa aina hii. Kwa hiyo na mimi ndio nikaenda kwa ajili ya matibabu na mwanangu, ndio nikaanza mazoezi Kiwalani. Namshukuru Mungu akanisaidia, mwanangu akaweza kukaa ingawa kwa muda mrefu, akaweza kutambaa. Hasa baada ya kuweza kutambaa, nikawa nimeshindwa kwenda tena, kwani nilikuwa nambeba naenda naye kwa mguu. Na tangu nilipopata changamoto ya mtoto huyu, ndipo hapo nilipo biashara zangu nilikuwa nafanya zikaishia hapo, kazi yangu ya ufundi bomba ikaishia hapo, kwani mtoto alikuwa na changamoto kubwa kiasi ambacho huwezi ukamwachia mtu yoyote akalea mtoto kama ambavyo utalea wewe mzazi. Kwa maana hiyo sasa shida ndo zilipoanzia hapo, kwani nikawa tena siwezi kufanya kazi wala biashara, nalea mtoto. Lakini ilipofika muda sasa ameshakuwa, ukiangalia mimi mwenyewe na changamoto ya mguu na mwanangu naye ndio hivyo mlemavu, nikashindwa jinsi ya kumbeba kwenda tena kwenye mazoezi. Kwa hiyo ndio nikawa nimeishia hapo katika mazoezi, kwani ilikuwa sasa nikitaka kwenda naye mpaka ukodi usafiri, kwani hawezi kutembea. Kukodi usafiri ni gharama kubwa kiasi ambacho mimi siwezi. Lakini kama ingekuwa nimeendelea na mazoezi, mwanangu sasa hivi angekuwa anatembea, hata kama kwa tabu, lakini angekuwa anatembea. Sasa changamoto nyingine inayonikuta ni kwamba mtoto huyu, nashukuru chekechea kasoma kidogo, alafu shule ya msingi walikuwa wanamkataa kila unakokwenda, shule zote wanakuambia mazingira sio rafiki kwa watoto walemavu. Kwa maana nikahangaika sana nikashindwa, ikabidi nikaenda kwa afisa elimu hapo Temeke, afisa elimu maalumu, nikaonana na yule mama, tukahangaika sana naye kutafuta shule angalau hapo Jeshi la Wokovu, lakini ikashindikana, kwani mtoto alikuwa tayari kashakuwa mkubwa miaka 14. Sasa miaka 14 wao hawachukui mtu wa namna hiyo kwa sheria za nchi. Kwa hiyo ikashindikana. Ikabidi mimi sikukomea hapo, nikaondoka nikaenda kwa afisa elimu mkoa wa Ilala. Sasa pale kufika pale nikawa nimemueleza changamoto nilionao kwamba naomba mwanangu asome, lakini sasa kila napoenda wanamkataa. Yule mama ndo akanipa karatasi. Ikabidi kuna mwenzangu mmoja aliniambia huku Chanika wanaweza wakamkubali, lakini pia Chanika nilikwenda walikuwa wamekataa. Sasa nilivyoenda na ile karatasi ya kutoka kwa afisa elimu mkoa, ikabidi wakamkubali. Kuna shule moja inaitwa Tungini. Kwa hiyo ikabidi tuwe tumehamia sasa Chanika mimi na mwanangu ili aweze kusoma. Sasa tulikuwa tumepanga mbali Yani shule iko mbali na sisi tuko mbali, kwani sisi tulikuwa kwa Ngwale, shule iko Magenge. Kwa hiyo ni stendi ya tatu kutoka tulipokuwa tuna, yani nyumbani tunapokaa mpaka shule. Kwa hiyo nikawa nampeleka na wheelchair mpaka shule. Nikifika shule mwanangu anaingia darasani, mimi nakaa nje. Anasoma, akimaliza tunaondoka tunarudi wote nyumbani. Hivyo hivyo na wheelchair. Kwa hiyo jua ilikuwa letu, mvua ilikuwa yetu. Nililizika ili mwanangu aweze kupata elimu. Lakini sasa tatizo likaja, baba ndo alikuwa anatusaidia, yeye alikuwa mzima, ndo anatusaidia, anafanya kazi, yeye ni dereva, anatulipia kodi pamoja na yani kodi, chakula. Lakini sasa baba naye kapata changamoto, ameumwa kisukari, amekatwa mguu. Kwa sasa baada ya kukatwa mguu ndo matatizo yamezidi kabisa kuwa makubwa. Kwani elimu tena kwa mtoto wangu imeshindikana, imebidi nirudi nyumbani nikae namuuguza baba na mtoto, basi wote tumekaa chini hapa. Hawa watoto wetu wawili hawana kazi yoyote kusema ya maana. Yaani wao ndio wanaehangaika. Huyu mwanaume anakwenda kutafuta vibarua barua vya kusaidia fundi. Kama akipata tunashukuru, tunakula, akikosa basi tunakaa. Na huyu mwanamke naye anatafuta tafuta vibarua vya kulima lima kusaidia watu, akipata sawa, akikosa basi tunakaa. Hapa tulipo tumepanga. Baada ya kupanga, tangu baba alipopata matatizo ya kukatwa mguu tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka jana 2021, tunadaiwa mpaka leo, chumba tunalipa 25,000. Kwa hiyo tunadaiwa miezi 6, 150,000 hatuna. Kwa hiyo mwenye nyumba katuvumilia sana sasa, yani anatupigia kelele tumpe hela zake, na hela yenyewe hatuna ya kumpa. Pia tuliandikiwa dawa za 253,000 kwamba zile dawa ni za Kikorea. Kwa hiyo tukipata zile sukari itakuwa afadhali kwa baba, lakini hatujapata hiyo hela ya kununulia hizo dawa mpaka sasa. Kwa bado baba anasumbuliwa na sukari na hatujui hiyo hela hizo dawa tutapata wapi. Kwani kuna hizi dawa tulizoandikiwa Temeke hospitali ndo ambazo tunaendelea nazo tangu huko kule Temeke. Kuna vitu vya kupimia sukari, yani vile unampima asubuhi na jioni. Kwa hiyo vile vinakaa 25. Una kila baada ya wiki mbili inabidi shilingi 20,000 ya kwenda kununua vile hivyo vinani vya kupimia sukari, na hiyo hela yenyewe hatuna. Hapa tulipo ni tuko kwenye hali ngumu sana yani.
Pole sana.
Asante.
Mwanzo nimekusikia unasema kwamba ulikuwa ni fundi bomba, yani fundi bomba kivipi?
Yani ndio kazi yangu niliyosomea, kazi ya ufundi bomba, na ndio ambayo nilikuwa naifanya hiyo kazi kama mabomba ya kawaida, yani water supply.
Ni mabomba ya aina gani?
Ehe, ndio
Na ni kazi ambayo umesomea, una uzoefu nayo.
na uzoefu nayo. Lakini sasa ndio kama hivyo nilivyosema, tangu nilipomzaa huyu mwanangu nikashindwa kabisa kabisa, kwani mtoto alikuwa na changamoto kubwa sana kiasi ambacho kumwachia mtu kwa kweli isingewezekana, na sijui kama angekuwa salama kama ningekuwa nimemwachia mtu, kwani alikuwa na matatizo makubwa sana. Ndio nikawa nimeshindwa kufanya chochote kile, nikakaa namlea mwanangu.
Na kwenye upande wa biashara ulikuwa unafanya biashara gani?
Mimi biashara nilikuwa nafanya ya mama ntilie, na biashara kubwa sana niliyoizoea ni hii ya duka, ambapo hata nilipomzaa huyu kidogo hiyo ilikuwa inanisaidia, kwa sababu hiyo biashara umekaa, ukishakusanya vitu vyako dukani unakaa tayari unauzia watu, lakini huku unamlea mwanao, kama kunyonya unamnyonyesha, yani hivyo. Hiyo biashara ndio nimeizoea sana ya duka.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi kikubwa ambacho mnakihitaji ni matibabu, lakini pia na pesa ya kodi.
Ndiyo, kikubwa tunachohitaji ni matibabu ya baba na mtoto pia, kwani mtoto bado anatakiwa aendelee kufanya mazoezi ili angalau aweze kuinukia. Pia nilikuwa naomba kama atatokea mfadhili amsomeshe mwanangu, kwani uwezo wa kumsomesha imekuwa ni mtihani, kwa sababu hapa tulipokaa kama mnavyopaona pana kimlima hicho, kupanda sisi hatuwezi. Kwa hiyo kutoka hapa kwenda shule ni mtihani, na mashule yenyewe hawakubali watoto walemavu. Kwa hiyo sasa bado imekuwa mtihani juu ya mtihani. Kwa hiyo kama mtu angetokea akanisomeshea mwanangu ningeshukuru, kwani mimi sielewi baada ya hapa mwanangu ataishi vipi. Pia nyumba yenyewe tumepanga. Kwa baada ya kupanga, kama kuna mtu atatokea mwenye uwezo akitupatia hata sehemu ndogo tu, hata chumba kimoja, tutashukuru, kwani mpaka hatua hii yani hata uwezo wa kulipa kodi kwetu imekuwa mtihani. Hela yenyewe ya kula hakuna, hela ya kulipa kodi hakuna. Kwa hiyo yani tuna mtihani mkubwa sana hapa tulipo.
Mara nyingi hapa nyumbani mnakuwa wenyewe na kupata huduma, kwa mfano mkihitaji kupika mboga, unga, ni mpaka upandishe hicho kimlima ambacho nyie hamwezi kukipanda. Ni nani sasa ambaye anawasaidia?
Kama tukiwa tuna senti kidogo, tunamtuma hata mtoto wa jirani kama watakuwepo wao, kwa sababu sasa hivi watoto wote wanaenda shuleni. Kwa maana kama watakuwa wamerudi, basi tunamtuma huyo mtoto, kwa sababu sisi mlo wetu unakuwaga mara moja tu kila mchana mpaka kesho mchana, kwa sababu hela yenyewe hakuna. Kama siku mkila jioni, basi mpaka kesho jioni. Kwa maana hiyo saa nyingine watoto wetu wale wanakuwa wamerudi, kama watakuwa na kasenti, basi wananunua viunga huko, mnapika ugali wenu na matembele, mnakula basi.
Mtoto wako wa kwanza huyo wa kiume na wa pili ambaye ni wa kike, wote wawili wana umri gani?
Huyo wa kwanza ana miaka 26. Huyo wa pili ana miaka 24. Wa kwanza ni mwanamke.
Wa kwanza ni mwanamke.
Ana miaka 26. Wa pili mwanaume ana miaka 24.
Nao pia wanaishi hapa hapa au wanaishi sehemu nyingine?
Wao wanaishi hapa hapa, yani tunashukuru hapa tulipo. Au huyu mwenye nyumba yetu tumekaa naye vizuri, alafu yeye mwenye nyumba hakai hapa, watoto wake ndio wanaokaa hapa. Kwa hiyo watoto wangu wamekaribishwa na wenzao, ndo wanalala hapo.
Kwa kama wanalala kwa majirani.
Kama wanalala kwa majirani, ila chumba kimoja ndio tumepanga asiye nalala mimi, baba na mtoto wetu wa mwisho.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji, na huyo mtoto au kijana ambaye mama alikuwa akimzungumzia kwamba ana changamoto ya ulemavu ni huyu hapa ambaye nimekaa naye hapa pembeni yangu. Mambo?
Poa vipi?
Safi, unaitwa nani?
Shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Joakim Edimundi Malya.
Sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
16.
Una changamoto ya nini na nini wewe kama wewe?
Mimi changamoto yangu kutembea na kusoma.
Na kusoma. Unatamani kusoma. Kwa hivyo kikubwa ambacho naomba watazamaji na wasamaria wema ambao wanakutazama sasa hivi ni waweze kusaidia kusoma.
Wanisaidie kutafuta shule ya boarding, nisome boarding.
Unatamani kusoma boarding. Kwa nini boarding?
Kwa sababu kwenda na kurudi mtihani kwangu mimi.
Wewe unapenda masomo gani? Kwa yale ambayo ulifanikiwa kuyasoma kipindi kile cha nyuma.
Hisabati na English.
Hisabati na English. Na unatamani kuja kuwa nani?
Dokta.
Dokta. Hiyo ndo ndoto yako. Sawa. Una chochote ambacho unatamani kuzungumza na Watanzania sasa hivi?
Sina.
Hauna. Ukipata nafasi ya kukutana na kiongozi yoyote yule wa serikali, unatamani kumwambia nini?
Anisaidie kutafuta tu shule ya boarding. Nisome basi. Nisome.
Full Plan International.
Kina baba wana matatizo mengi, kina mama wana matatizo mengi, na kupitia matumizi ya virutubisho vinavyotokana na mimea ya asili kabisa, changamoto nyingi zimeweza kuwa zinapatiwa msaada, na si zinazohusu mambo ya uzazi peke yake, hapana, hata matatizo mengine kama shinikizo la damu, vidonda vya tumbo, matatizo ya figo, matatizo ya unene kupita kiasi, matatizo ya bawasiri, UTI sugu, fungus na mengineyo. Virutubisho sahihi kabisa vipo, vinapatikana na vinaweza kuwasaidia watu. Unaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Namba zingine ni 0785 100 100 au 0758 100 100. Kwa namba hizi tutakusikiliza, tutakushauri, lakini pia tunaweza kutumia virutubisho popote pale ulipo nchini Tanzania. Kina mama si wao peke yao wanaopaswa kulaumika pale ambapo familia imekosa mtoto.
Full Plan International.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kuona, tumepata nafasi ya kuzungumza na mama, tukazungumza kidogo na mtoto, na hapa tuko na baba mzee Malya mwenyewe ambaye yeye ndo aliyekuwa jicho la familia wakati upo na mguu wake, lakini sasa hivi imekuwa ni changamoto kidogo baada ya kukatwa mguu wake mmoja. Baba, pole sana.
Asante.
Jina lako la kwanza ni nani?
Ni Edmund.
Ni Edmund. Edmund Malya.
Edmund Emmanuel Malya.
Sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
68.
68.
Ndio.
Mzee wangu, ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Nilikuwa na kazi yangu dereva
Dereva
malori makubwa.
yanayotoka wapi kwenda wapi?
Ni mikoani, nitoka Dar es Salaam kwenda mikoani. Ndio.
Kwa sana sana ilikuwa ni mikoani. Na umefanya hiyo kazi kwa muda gani sasa?
Miaka inaweza ikawa 28.
Muda mrefu sana.
Ndio.
Sawa. Ilikuwaje mpaka ukakatwa mguu wako mmoja? Ndio mama ametuambia tatizo ni kisukari, lakini ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka hali ikabadilika?
Mimi niliumwa. Kwanza niliumwa nilivimba miguu. Nilikuwa nafanya kazi huko Manyara huko kwenda Arusha. Basi sasa nikavimba miguu, miguu ikawa na vidonda miguu yote kama unavyoona makovu makovu mengine yako meusi unaona haya humu ni madonda makubwa tu. Basi nikaugulia kule nikaletwa Muhimbili. Letwa Muhimbili, nimekaa Muhimbili pale miezi miwili. Nikaandikiwa kukatwa miguu yote miwili. Yaani ukato mmoja kwanza ukipona ndio atakata na huu mwingine. Lakini akaja mzee mmoja akasema hapana, huyu acha tuondoke naye, asikatwe miguu. Wakanichukua mimi kule wakanileta nyumbani huko. Nikawa natumia dawa za kawaida za mitishamba za kutwanga tu, majani ya kutwanga twanga, na kweli nikapona. Miguu ilikuwa imevimba kama matende, vidonda vikaanza kupona, nikapona. Nikakaa sasa tangu mwaka huo sikumbuki vizuri kwa sababu sukari nayo inamaliza nani, sina kumbukumbu. Ni miaka mingi, lakini kati ya miaka 13 imeshapita tangu nimeugua kisukari. Sasa nilivyopona tu nikakaa miaka 13. Ndio ikaja kwanza hii iliyoanza sasa ikavimba kama hivi unavyoona hapa vinundu hivi.
Kidole kikavimba
Kama unavyoona hivi kilivimba hapa sasa.
karibu na kucha.
Basi kilivyotumbuka kama maji maji tu basi ndio hapo hapo moja kwa moja mguu ndio mguu kuoza siku hadi siku mpaka ukao una sasa umetoboka humu ndani unatoa wadudu kama wachoni wale funza wachoni. Basi ndio baadaye kaandikiwa kukatwa, ndio kakatwa mwaka jana tarehe 20. Ndio nimejiuguza mpaka hivi unavyoona, ndio bado nahangaika hangaika na dawa zao natumia na magongo haya ya kutembelea.
Vipi kwenye upande wa kampuni ambayo ulikuwa unafanyia kazi hayo malori, wao wamekusaidia nini?
Kampuni nilikuwa nafanya walinisaidia kiasi fulani, walinisaidia tu kwa kweli wakati nilikuwa naumwa. Alikuwa anakuja mpaka hapa nyumbani, tunakuja tunanunua unga wakati mwingine, lakini baadaye akawa ameishia. Lakini mpaka sasa hivi sijawasiliana nao ili labda kuna chochote, lakini naona kama walishaniacha kwa sababu ni miezi karibu mitatu mizima sijawasiliana nao.
Na ulikuwa na mkataba nao?
Hapana, ni Kazi za watu binafsi hawaajiri, wachache ndio wanaajiri. Wanakuchukua tu, wanakulipa posho yako, ukienda ukirudi iliyobaki unachukua unaenda zako nyumbani. Ikitokea tena trip wanakulipa mileage yako basi. Hivyo hivyo, lakini kusema mshahara hakuna. Kwa hiyo ni sawa na mtu huwezi kumdai wakati hata ukiacha kazi.
Na vipi kwa upande wa ndugu, pengine wao wana msaada gani kwenu?
Ndugu walinisaidia kipindi kilichopita nilipotoka hospitali tu kama mwezi ule wa kwanza kwanza ndio walinisaidia, lakini nilipofika mwezi wa pili nao wana changamoto zao. Kwa kweli tunawasiliana tu kwa simu, kama huyu kaka yangu ni mgonjwa anatumia nani, anasafishwa maji tumboni, maji yanajaa, kwa hiyo mara tatu kwa wiki, na vidonge anavyotumia ni 100,000 kidonge kimoja, na nachukuliwa Kenya huko. Watoto wake kidogo wana uwezo, na watoto wakanisaidia saidia kipindi. Sasa sina mtu mwingine wa kunisaidia, na yeye ndio huyo yuko kitandani kama mimi hapa, na ni mzee. Kwa hiyo sina ndugu wote wa uwezo wa kusaidia tena sasa hivi.
Pole sana. Changamoto kubwa ambayo unakutana nayo sasa hivi kama baba ni ipi hasa?
Mimi changamoto nayo pambana nayo ni kweli nayokutana nayo ni kwamba nilikuwa na uwezo wa kutafuta hela, ni watoto wangu wakala vizuri ninavyotaka, kama wanaumwa wakatibiwa. Naona nilikuwa na akiba yangu hapa, lakini imetumika wakati wa maradhi haya. Naona sina sasa na siwezi kuna nini. Nilikuwa natembea kwa miguu yangu, natembea kwa mikono sasa kwenda chooni, naona najiburuza. Nilikuwa naomba mimi kama mtu au kampuni au hata rais mwenyewe akinisikia, nisaidie mguu wa bandia. Nikipata mguu wa bandia, nikipata bajaji tu, mimi mbona familia naimudu, kwa sababu mimi sina mambo ya starehe. Wakati naenda kumuoa mke wangu huyu, nilimuona akiwa na mguu wake hivyo hivyo unavyoona mlemavu, na mimi nikampenda akiwa hivyo hivyo. Nikasema mimi nitajiangalia walio na wanawake ambao ni wako sawa, wako viungo vizima, na huyu aliyoko na kiungo chake kimoja sio kizima, nitashindana naye aliyoko na mwanamke mwenye kiungo kizima, na mimi ambapo mwanamke ambaye mke wangu mimi kiungo kibovu, mimi nione nini itakuwaje. Na kweli mimi nimehangaika na mke wangu hakupata tatizo lolote, labda sijui aseme mwenyewe, lakini mimi sijawahi kumfokea, sijawahi kumpiga, na hajawahi kulala njaa, hajawahi kutembea nguo iliyochanika, nguo yani mpaka yani nakwambia mimi huyu na sikwenda kuomba kitu kwa mtu mpaka maisha yetu tunayo mpaka sasa hivi tumefikia hatua hii. Kwa kweli mimi nashukuru Mungu na namshukuru na yeye vile vile kunisikia, na mimi kumshukuru Mungu kunipa mwanamke mzuri. Kwa hiyo tukutana Dodoma.
Mlikutana wapi?
Yeye ni kwao ni Dodoma, yeye kazaliwa Kigoma ndio alikotokea, lakini baba yake amejenga pale Kigoma na ni Dodoma. Kwa hiyo tukutania pale Dodoma, tukachukuana pale Dodoma. Ndio kutoka pale ndio nikaja huku. Baada tukutana naye pale, manake nilipotoka vitani, vita ya Amini nilikuja Dodoma. Nilivyo
Ulivyotoka?
vita ya Amini, vita ya Uganda ile.
Ulienda kupigana vita ya Uganda?
Mimi nilikuwa driver lakini
Ulikuwa dereva.
nilivyotoka huko, kwa sababu tulikuwa tuna mkataba jeshini, basi tumerudi uraiani, kwa sababu Nyerere alisema kwamba ambao watapenda kwenda polisi ruksa, watakao kwenda magereza ruksa, lakini jeshi hawaajiri. Ila sasa ukitaka kwenda kuomba kazi mahali unaenda na kile hati ya utumishi unayopewa kule ya vitani, unaenda nayo. Lakini nizunguka nayo sikupata ajira. Kwa hiyo mimi nilivyotoka hapo ndio nikaja Dodoma. Dodoma ndio nikakutana na huyu binti. Alikuwa mdogo mdogo, mzuri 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 sana, sio mzee kama sasa hivi. Nikakutana naye
Mmeishi kwenye ndoa kama miaka mingapi?
tangu 92,
92 hadi leo 2022.
tangu sio 92, 87.
Tangu 87 hadi leo.
1987 hadi leo.
Sawa mzee wangu. Umezungumzia swala la kupata ajira na ile hati ambayo ulipata baada ya kwenda kule vitani Uganda. Ukipata nafasi ya kukutana na rais wetu sasa hivi ni mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan, ungetamani kumwambia nini?
Ningemwomba tu anisaidie, kwa sababu sasa anisaidie hata nipate sehemu ya kuishi, nipate sehemu ya kufanyia kazi tu, kwa sababu bado nina uwezo wa kukaa barabarani. Anisaidie tu, kwa sababu sasa hata nikiomba gari la mkopo kama lori niliozoea mimi nisimamie, hata kama ni la nini wanaita hii ya kukopesha, yani nirudishe, si rahisi kupata, lakini nimuombe hata bajaji inisaidie kuwalelea hao, hasa huyu mtoto wangu wa mwisho ambao sijui hatima yake itakuwaje. Ningemwomba kitu kama hicho. Ndio.
Kwa hiyo hati mpaka leo unayo,
Ile hati ilipotea, lakini kwa sababu namba zangu ninazo, ile hati ilipotea baada ya kuhama kutoka Mwanza nikaja Dodoma. Dodoma nimekaa pale miaka 13. Sasa hapa katikati nikuja nimeibiwa karibu mara 4. Waizi wanakuja wanabeba vitu, vitu vikawa vimepotea potea, vimepotea potea sana. Kwa hiyo kwa kweli sinayo sasa hivi, ila namba ninazo.
lakini wewe ni shujaa.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa, kuna chochote ambacho ulitamani kuzungumza na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kwa kumalizia?
Mimi ninachotaka kuambia Watanzania wenzangu, hata walioko nje huko Watanzania wenzangu, ni kwamba mimi hapa nilipo nimeshakuwa mlemavu. Hapa sina, nilikuwa naomba mguu wa bandia, nipate mguu wa bandia, alafu nipate hata bajaji ya kunisaidia mimi niweze kuendesha maisha, maanake sina ujanja wowote.
Mtazamaji, kama ambavyo umetoka kuisikia familia hii, tumepata kuzungumza nayo kwa kina kabisa na wametueleza chanzo cha wao kuwa katika hali hii. Kutoa ni moyo na si utajiri. Unaweza kuwachangia chochote kile kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini na utawapata wao moja kwa moja. Unaweza kuwachangia chochote kile kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia. Mimi ni Ana Mbawala, nyuma ya kamera ni Musa Mateja. Lakini ukiwa na changamoto, shida, maumivu, mateso, manyanyaso, unaweza kututafuta moja kwa moja kupitia nambari 0714 20 73 95. Asante sana.
Full Plan International.
Watu wengi walikuwa hawana watoto, leo wamepata. Watu wengi mimba zilikuwa zinaharibika mara kwa mara, leo wameweza kulea mimba zao mpaka zimezaliwa. Lakini hata matatizo mengine kama UTI sugu, vidonda vya tumbo, bawasiri, shinikizo la damu, kina baba ambao nguvu zimepungua na changamoto zingine nyingi. Viko virutubisho vinavyotokana na mimea ya asili ambavyo vinaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwako. Wengi wamevitumia na vimewasaidia. Wengi walikuwa hawapati watoto, leo wana watoto. Wengi mimba zilikuwa zikiharibika, leo haziharibiki. Wengi walikuwa na uvimbe kwenye kizazi, leo hawana shida hiyo, na mengine mengi. Na ndio maana nikasema fika ofisini kwetu Ubungo Plaza ghorofa ya pili, ambapo kupitia virutubisho vinavyotokana na mimea tunaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwako. Mwanza ofisi yetu iko pale Pamba Road mkabala na benki ya NMB. Zanzibar ni pale Michenzani mkabala na Michenzani Mall. Mikoa mingine unaweza kutupigia kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Namba zingine ni 0785 100 100 au 0758 100 100. Sisi wajibu wetu ni kukusikiliza, kukushauri na kukusaidia. Na bahati nzuri tunatuma virutubisho mikoa yote ya Tanzania na hata iliyo nje kidogo jirani ya Tanzania.
Full Plan International.